Katika jiji la Mbeya, jiji la mfano, na uzindua rasmi. Mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Bela Bedi alieleza namna ambavyo wameweza kusaidia mkoa wa Mbeya, na nikamweleza na mambo mengine na mipango mingine walionayo. Benki ya Dunia inatupenda sana Tanzania, inapenda sana mkoa wa Mbeya, na wameweza kujenga stendi ile ya Nane Nane. Fedha ni Benki ya Dunia kuipa serikali kuleta hapa. Wamejenga hizi barabara za lami, tunataka barabara za viwango. Hakuishia hapo, hata dampo lile wamesaidia wao. Na akaniambia mkuu wa mkoa, hivi karibuni tutakuja kusaidia uwekaji wa taa katika jiji lako la Mbeya. Ahadi hiyo leo nakuja kuitimiza. Wametusaidia. Ombi langu kwenu, tuendelee kushirikiana. Maendeleo hayana siasa. Taa hizi huwezi ukafika zikawaka ukiwa Chadema, zikazima ukiwa CCM. Narudia, taa hizi tunazoziweka leo haziwezi kawaka kwa itikadi ya chama kwamba sasa anayepita ni CCM, ngoja ziwake. Sasa anayepita ni Chadema, ngoja zizime. Hapana, maendeleo hayana itikadi. Kwa hiyo niwaombe wananchi, na nilifanya makusudi nikawaagiza hawa kwamba tuzindulie kule Teku, maana mikutano mingi taa hizi jamani tuzitunze. Maana sisi tabia ya Waafrika na Watanzania, mimi nilienda Korea nikakuta stendi pale TV ipo haiguswi, nikasema hii ingekuwa bongo hii. Mtu anajaribu hivi, ajifanya kama hivi inawaka, naweza nikabadilisha channel. Alafu akiangalia hivi imekuwa giza, anataka kuondoka nayo. Yaani TV zipo tu kwenye stendi haziguswi. Lakini na sisi hapa utaanza hivi, kwa mfano nikirusha jiwe nikang'oa kile, itaendelea kuwaka. Yaani ndio tabia zetu, kuharibu vitu vya maendeleo. Kwa hiyo viongozi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, waambie vijana wako kwamba hizi taa ni kwa ajili yetu. Nyie mnajua sasa hivi kuna wakati hapa ukiamka asubuhi unataka kuwahi gari, vibaka asubuhi asubuhi saa 11 na wenyewe wanaamka wanashughulika na wewe. Sasa hivi hamna biashara hiyo, kutakuwa kweupe kama mchana. Au vibaka ambao walikuwa wakiamka saa 10 taa zipo. Kwa hiyo ndio maana tunasema moja ya manufaa ni usalama. Mtu unaamka asubuhi unapita mtaa huu mpaka barabarani salama kabisa, mpaka unafika barabara kuu, na kule unakutana na taa zingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuzitunze na tuwape ushirikiano katika hizi barabara 14 zitakapojengwa. Wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wapeni ushirikiano wa kandarasi. Uwekaji wa taa hizi ni bilioni 1.6, ni hela nyingi. Bilioni 1.6 ni hela nyingi. Kwa nini hawakupeleka miji mingine? Wameleta Mbeya kwa sababu tunaitikia vizuri maendeleo. Leo tunataka kuwa na jiji la kisasa, jiji lenye airport ya kimataifa, midege kutoka nchi mbalimbali itatua hapa. Lazima twende na kasi hiyo na kupendezesha jiji. Niwashukuru wananchi, mmekuwa mkiniunga mkono kwa usafi. Uwepo wa taa hizi uendane na usafi. Maana sasa unaweza kuwa na pilau nzuri alafu unapakulia kwenye sinia la lililochafuka. Au ungo. Hivi hata hiyo pilau itakuwa na hamu jamani?
Kwa hiyo tuwe wasafi, muendelee kuniunga mkono katika swala la usafi kwa muda nitakaokaa hapa, na mniombee, nataka Mbeya iwe ya kwanza. Tayari kwa sasa hivi kwa takwimu, Mbeya kwa usafi ndio ya kwanza. Mara kwanza walituletea nikamwambia hapana, bado sijaridhika, nataka ninavyotaka mimi. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tuache misigano, maendeleo ni ya kwetu wote. Siasa 2020 tusubiri huko. Hapa ni kazi tu. Kwa hiyo na nyie wananchi, hizi ni mali zenu, zitunzeni. Waambieni watoto wenu kwamba hizo taa muzitunze, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Dawa yenu ni ndogo tu. Taa hizi mkiziharibu katika mtaa wenu, nitawaagiza jiji wasiweke, wasije wakawasaidia kuzibadilisha. Mkae na giza. Sasa mkiona hivyo ndio mtakuja kuelewa. Hivi wewe wanakuambia betri inakaa miaka 5, vifaa hivi vinadumu miaka 20. Nani mwenye bima ya miaka yoyote? Kwa maana yake ni sasa na wengine wanaokuja waendelee kuzitumia.
Mradi uwekaji taa barabarani utatekelezwa kwenye barabara 14 na fedha za ufadhili zimetoka katika Benki ya Dunia toka mwaka 2013 na sasa tuko katika awamu ya kwanza ya uwekaji hizo taa. Barabara husika ziko 14, kwa kutaja ni TANESCO Sai Kisanji, Airport Jacaranda, Commissioner Road, Kabwe Block T, Sai Tuha Dispensary, barabara ya pili Ilomba Machinjioni, Ndio Regional Hospital, New Forest, Igawilo, Ilomba, Dawson Regico na RTD Sabasaba. Wakandarasi wanaohusika katika mradi huu, msimamizi na mkuu wa utekelezaji shughuli zote za ujenzi ni Project Planning and Associates. Ana wenzie wanne wanaoshughulika katika usimamizi huo na wote wanatoka Ujerumani, Bulgaria, Mauritius na kampuni moja ya Tanzania. Mjenzi ni China Chongqing International ya Uchina, kwa kifupi inaitwa SICO, ndio wanaendelea na shughuli hizo. Vifaa vya umeme vimetoka Afrika Kusini kwenye kampuni inaitwa Beka, na hapa Tanzania anayewakilisha kampuni hiyo ni Arteris Tanganyika Limited. Wapo hapa na ndio wanaendelea uwekaji wa taa hizi. Mkuu wa mkoa, taa hizi ni nzuri na zina ubora wake. Kuna warranty ya muda mrefu hapa. Vitu vyote vya mechanical vina miaka 10, vinavyowaka vina miaka 3, solar panel ni ya miaka 20, betri zinazotumika kwa taa hizi ni kati ya miaka 4 mpaka 5. Nguzo zake zinaweza zikadumu hadi miaka 20. Tumeona vile vile kwamba kutokana na uwekaji wa taa hii kutakuwa na mafanikio makubwa sana hapa jijini. Usalama utaongezeka, thamani ya viwanja na maduka eneo ambazo taa zipo nafikiri itapanda. Nafasi za ajira vile vile, najua tena wafanyabiashara ndogo ndogo wataanza kuuzauza vitu pembeni ya taa hizo, kwa hiyo kupunguza ukwasi uliopo. Mtandao wa usafiri nafikiri utatanuka, wengi watataka kupita sehemu ambazo barabara zina taa, na vile vile sura ya jiji itabadilika.
Sasa imekamilika. Kwa hiyo taa hizi kwa wananchi wetu, kama alivyotuagiza mkuu wa mkoa, tuwaelimishe. Tutakuwa na kazi ya kuwaelimisha, kuhakikisha wasizivunje, maana wewe unapofanya maendeleo mwingine anafanya the other way round, kwamba huyu anatuzuia riziki yetu.